Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Vance Letuna, kama kawaida kazi yangu ni kukusanya na kukupatia habari mbalimbali ambazo zime break internet in and out of Tanzania. Na sasa hivi niko na story moja kubwa sana. Nikukumbushe, majuzi jiji la Dar es Salaam lilikumbwa na huzuni baada ya mafuriko kuathiri baadhi ya makazi ya watu mbalimbali, au sio? Maji yalikuwa ni mengi of course, na mvua ilinyesha kwa muda mrefu kidogo. Sasa wakati watu wanaendelea kufanya tathmini kwenye majumba yao, Jacqueline Mengi ambaye ni mjane wa Dr. Reginald Mengi ameamua kushare kwenye Instagram account yake the way mafuriko yameharibu kabisa nyumba yake na yameharibu vitu vya thamani sana. Kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti na kushare story kidogo kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa nyumbani kwake, akisema vilikuwa ni memory, yani kumbukumbu nzuri sana ambayo aliachiwa na mume wake Dr. Reginald Mengi pamoja yeye na watoto wake mapacha. So yeye Jacqueline Mengi na watoto wake mapacha walikuwa na vitu kadhaa ambavyo waliachiwa na baba yao ili kuendelea kumkumbuka daima, lakini maji yamefanya ndivyo sivyo. Amesimuliwa kwa uchungu kudai kwamba alikaa chini na kulia sana, na watoto wake walikuja kumhug na wakaanza kusali. Wakiwa wanasali walipata tumaini jipya kabisa na wakaamua kuacha yani akaamua kuacha kulia kabisa, na amesema vitu vingine atabaki navyo kwenye ubongo wake, yani kwenye fikra zake, japo vingine ni ngumu sana kuvirudisha kwenye hali yake ya kawaida, lakini vina thamani kubwa sana kwao. Ukiangalia video ambayo inapita hapo chini utashuhudia uharibifu mkubwa ambao umesababishwa na maji na vitu vingi sana vya gharama kubwa ambavyo pengine ni ngumu sana kuvirudisha kwenye hali yake ya kawaida vikiwa tayari vimeteketezwa na maji kabisa, au sio? Sasa imekuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Naona kila mtu anayepita hapa anaonyesha kuguswa. Tumeona vitu vya thamani sana, unajua Sisi tumezoea wale ambao wanaishi mabondeni, uswahilini, labda pengine ndo wanakumbwa sana na mafuriko, lakini round hii tumeona imegusa mpaka kwenye nyumba ambazo pengine tulikuwa hatuwazi kwamba mafuriko yanaweza kufika sehemu hizo. Sisi kama Dozen Selection tunakuletea habari mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania, na kuwa karibu kabisa na sisi, na uendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram account ya Dozen Selection.